Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu leo katika magazeti ya leo ikiwa ni Disemba 21, 2021. Basi tunamshukuru Mungu kuweza kutufikisha siku ya leo huku tukiendelea kumaliza mwaka, kupiga mbio katika kumaliza mwaka. Sasa leo nipo na magazeti na tutapata kuona habari kubwa katika magazeti ambazo zimetokea leo, na bila kupoteza muda kabisa nianze na magazeti kabisa. Hasa gazeti ambalo leo nataka tuanze nalo, nataka tuanze na gazeti la Sport Extra ambapo linasema usajili Simba Yanga umafia mtupu, Yanga nyingi Yanga za Simba kwa striker wa mabao, yashusha kiungo mkongo da Simba ya komaa ni mkata umeme. Nabi aweka rekodi Yanga, Morrison aonywa Simba, Shwaboy apewa miaka 2 Yanga. Pia katika gazeti la Mwanaspoti linasema Nabi atawaua Pablo atikisa Simba, ripoti yake kung'oa benchi lote. Gazeti la Nipashe linasema magereza yalemewa, hatimaye JWTZ kesi ya kina Mbowe Januari. Mamia wataabika usafiri nauli za panda. Pogba Man United bado akieleweki. Gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari linasema milioni 1.2 wapata chanjo Uviko 19. Dr. Mabula ampongeza Rais Samia kuleta usawa jinsia. Gazeti la Mwananchi linasema serikali ya kwama kumzuia Karume. Shemeji mbaroni akidaiwa kumuua mchungaji KKKT. Mbowe kula Krismasi ya pili akiwa gerezani. Gazeti la Tanzania Leo linasema Dovutwa wanakosoa viongozi wapimwe DNA. CCM kiheshimu kihistoria yake Shamte. Gazeti la Jiji linasema serikali yatoa tamko zito wimbi la 4 Uviko 19. Gazeti la TAKUKURU, gazeti la Uhuru linasema TAKUKURU yaanza uchunguzi TARURA, polisi yaja kivingine. Gazeti la Jamhuri linasema wawekezaji waigomea serikali, kamati kumaliza matatizo. Gazeti la Raia Mwema linasema uchungu haujapoa, maskini Mbowe. Hapo kuna picha ya Magufuli hapo anasema uchungu haujapoa. Gazeti la Jiji Michezo linasema Manara ampa makavu kocha Prison. Na Sport Echo ni gazeti la Sport Echo ambalo limeandikwa kwa Kiingereza, linasema Manara react to Prison mouth water being. Arab Cup final hero sends supports to Al Ahly ahead Super Cup. Basi kwa leo magazeti niliyokuandalia ni haya, na pia sina la ziada na kushukuru wewe kama mtu wangu wa nguvu. Basi mimi nakualika uweze kusubscribe hapa Gibson Pro TV ili kusudi wa kwanza kabisa kupata taarifa zote pale pindi zinapotokea muda wote saa yote, tuweze kuwa pamoja na wewe. Basi nakualika uweze kusubscribe ili kusudi nitakapotoa magazeti mengine wewe wa kwanza kabisa kuyapata. Basi nakualika uweze kusubscribe. Kama umesha subscribe basi natoa shukrani kubwa dhati kutoka kwako, na sina la ziada. Basi napenda nikushukuru tu kwa kuweza kufika muda kama huu hapa. Asante, sina la ziada.